Njaa atakuja tu kukupigia magoti na kukuomba radhi kwa kile kilichokuwa kinaendelea.
Bwana, stesheni leo kuna mambo ambayo yameendelea bwana. Tujuze kama Mzaramo, mmefurahi kwa kiasi gani hasa mnaendelea kusimama pale kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kwanza tumekuja kukifurahia kile kilichotokea jana, lakini pili kuja kuhamasishana kama wanasimba. Tunakwenda kwenye tarehe 27, tuna mechi yetu ya kimataifa. Sasa hii mechi haitakiwi tuwe nyuma, tunatakiwa turudi kule kujaza uwanja kwa sababu timu inatupa raha. Ukiangalia uwanja wa KMC kila siku kiingilio kima cha chini 10,000, alafu unaona uwanja unafurika mpaka hamna pa kutema mate. Sasa tunatakiwa tukaijaze Mkapa kwa sababu tumekubaliana wanasimba, lakini na viongozi, target yetu ni kwenda kuchukua kombe la shirikisho. Na dalili kubwa ya kuweza kuchukua lile kombe, tunatakiwa tukitoka kwenye makundi kwenda robo finali, tunatakiwa sisi ndio tuwe tunaongoza lile kundi letu kwenda robo finali. Yaani sie tuwe vinara. Tunakuwaje vinara? Kwa vinara tunatakiwa tarehe 27 tukutane kwa Mkapa na tumpige Mwangola goli nyingi, maana tusije mbele tukagongana ponti. Kwa hiyo lazima kija kwa Mkapa mtu ajue hapa ndio kwa Mkapa. Tunaposemaga kwamba kuno kukaja kuisalimiana kubuja kitari, basi pazingatie kwa Mkapa pale kwetu. Atakayekuja yoyote na nguo yake basi aondoke hivi. Inatakiwa hivyo. Lakini raha zaidi na kitu kikubwa kabisa kuona sasa wachambuzi wote kujua kwamba wapinzani wetu kiwango tena kimeshuka. Muscles hazitaki tena kufanya kazi. Tulikuwa tuna muscles hazitaki tena kufanya kazi.
Allah.
Tulikuwa tunawaambia mnasajili nyinyi wazee wabishi, lakini wameona kwenye utumiaji wao sasa viwango vimeshuka kabisa. Ndio maana unaona wengine wanasinzia na wanapenda kucheza cheza na kiza, wanasinzia, ule wote ni uzee. Lakini tunawaambiaga kwamba wana kikosi finyu, kikosi chao kaukankuvae, lakini wao wanakuwaga wabishi, hawaamini. Sasa wameona anatoka mmoja, unamuona Ibrahim Bacca ambayo kila mechi anacheza, timu yao nyuma kule kuko wazi kabisa, watu wanafanya wanavyotaka. Mpaka unawaona mashabiki wengine wanakwambia kabisa, oh, nani wanakwambia kabisa yule mwamuzi yule pamoja na yule Makambo na Yakuba, kwa kuwa ndio familia, haiwezekani. Lakini wangekuwa sio familia wangekoga sita. Wala wangekoga sita wale.
Wangekuwa sio familia.
Wangekoga sita. Na siku zote tunasemaga yani kifo kinamnogea mtoto mkubwa, akifa mji unasambaratika. Umeona? Kwa hiyo tumeona mkubwa kafa kinasambaratika, lakini sasa kufa kwake kafa kwa fedheha, kafedheheka. Simba haijawahi kutokea hivyo, mtoto mdogo anakupiga 3-0, lakini wao inatokea mara kwa mara. Nikisema mara kwa mara na kurudisha nyuma. Ditram Nchimbi walivyomsajili alipiga hat-trick wakati ule, nadhani yuko timu ya polisi, alivyoona akawapiga tu hat-trick wakamsajili. Kwa hiyo kufungwa na mtoto mdogo kwao ni kawaida. Umeona?
Kwa Mbeya City.
Ni kawaida. Nimemwona pale ndugu yangu Nasoro anaongea kwamba wanasema yeye hafungwi na Simba. Wanarudi kule walipokuwa wanatuambia sisi. Wanatuambia sisi furaha yetu kumfunga Yanga lakini sio ubingwa. Kama unakumbuka enzi ya Manji.
Enzi ya Manji.
Unakumbuka?
Na miaka minne pia.
Furaha yetu Furaha yetu ni kumfunga Yanga lakini sio ubingwa.
Ubingwa.
Kwa hiyo yeye anarudisha na yeye kuja, lakini pale pale akaendelea tena. Anakwambia kwamba yeye atachukua ubingwa. Sasa kama hao watoto wanamfunga ubingwa huo anapata, si haitakaa kumfunga. Sasa anafungwa na hawa watoto ubingwa. Na mimi nakwambia light kama ligi ingeendelea, wangefukuzana. Light ligi ingeendelea, hiyo mechi ya Fountain Gate ingekuja baada ya siku tatu, wangefukuzana. Si umemwona Gamondi anakwambia kwamba oh, anacheza kila siku tatu. Simba hizo siku tatu anacheza mkoani.
Yeye anacheza nyumbani.
Tumetoka Mbeya, tumeenda Kigoma na nini, na hizo hizo siku tatu.
Umeona? Lakini zote tunapata matokeo vizuri na wala hatulalamiki. Lakini niwaambie mashabiki wa Yanga, wanachokifanya wanakosea. Wanachokifanya wanakosea. Wanakosea vipi?
Wanafanya nini tena?
Naona umekaa kimya. Wanaposhindwa kucheza mpira wachezaji wao na kuwa na kiwango kibovu, wasije kulaumu viongozi wa serikali
Hapo namzungumzia mwalimu Yanga.
na wenziwe.
Ehe.
Si wenziwe wengine wamemsapoti, wengine wamemuona chizi. Wasije kusema viongozi, haya mechi ya Azam Ndumbaro kahusika vipi? Mwana FA kahusika vipi? Azam wamepata penati, wamenyimwa kadi nyekundu, haki halali kabisa kapewa. Sasa mwamuzi kakosea wapi? Yeye Ndumbaro anapanga waamuzi. Kwa hiyo kauli ile ya kusema viongozi wa serikali kwa mambo yetu ya kijingajinga haitakiwi. Hakuna walichobebwa, hakuna nini. Kwa sababu tukipiga hesabu Yanga saizi alitakiwa kwa nafasi ya 6 au ya 7.
Eh?
Yeye kama asingebebwa saizi alitakiwa awe nafasi ya 6 au ya 7.
Eh.
Nafasi ya 6 vipi? Kacheza na Ken Gold, Ken Gold kapata goli la wazi, lakini mwamuzi kasema sio goli. Ngobwe kapata goli la offside, mwamuzi kaweka goli, alikuwa anatupa pointi 3. Mechi na Coast kafunga goli Jean Baleke la offside, kulikuwa na pointi 2 pale. Mechi na Simba alikuwa anatakiwa kipindi cha kwanza tu kuchezea 3. Ndio maana unaona mwamuzi leo hajulikani yuko wapi, anachezesha mechi gani na nani. Ilitakiwa tushinde, tulideserve ile mechi kupata matokeo mapema tu. Kipindi cha kwanza mechi tungeimaliza, na kama tungewatia 3 cha kwanza, mimi na hakika nguvu ingekuwa ingetumika, tungekuja kipindi cha pili tungetia hata 9.
Eh?
Nakwambia sasa, kama vile unaona Baka anaenda kupiga tackling hewa, anampiga tackling mtu, mpira unapita huku, mtu anakimbia Kibu hivi, na Kibu wenyewe ndo unajua kagangamala tu. Angekuwa mchezaji mwingine saizi kilema, maana anakwenda anapiga mtu.
Tafsiri?
Kwa hiyo ukija zile pointi ambazo wao walitakiwa kupoteza, ilikuwa na pointi zao 24, kuna pointi kama 9 hapo zilikuwa zinatoka. Sasa ukizitoa 9 ukiweka zilizobaki pale, anakuwa kwenye nafasi ya 6 au ya 7. Wanaanza kubishana wa magoli yako wewe mangapi ya kufungwa la ili awe ile nafasi.
Eh.
Kwa hiyo hiyo yote hawaoni. Mechi hizo zote walizokwenda hawakupata ushindi kwa matokeo. Sasa ukiwa unasema viongozi unakosea. Umeona? Kwa hiyo sisi tumefarijika, tulikuwa tunawaambia watu wazee, lakini mnachokifanya, mnachokitumia kitu iko kibaya. Na jana sasa wameshindwa kufanya vitu vyao, kwa hiyo performance haikuwa nzuri. Umeona? Vitu vyao.